Huyu ni mwimbaji Foby ambaye ameamua kujitoa muhanga kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumza hisia zake kuhusiana na vile ambavyo vimekuwa vikiendelea kuhusu wasanii wengine. Kwenye tweet ambazo amezipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, miongoni mwa tweet ambayo amepata nafasi na mijadala ni pamoja na tweet aliyoipa hashtag ya kwamba tuipumzishe South Africa. Hii tweet ilikuwa inalenga wasanii kuacha kwenda kufanya kila kitu South Africa, kwa maana yeye Foby anaona ya kwamba imekuwa kama too much. Aliandika hivi: wasanii tunafanya vizuri sana kutoka nje ya mipaka kushuti videos, japo Tanzania hatujaimaliza, ila nilikuwa naombi, mnaonaje tuipumzishe South Africa, tutafute nchi nyingine ya kuionea please. Hayo ni ambayo ameandika Foby. Hakuishia hapo tu, bali pia alijitoa mwanga kuwasema na ma DJ ambao wamekuwa wakirudia baadhi ya ngoma ikiwemo ngoma ya Chris Brown ile Yeah. Sasa yeye akaandika hivi kuhusiana na DJs, akasema DJs, kuna kipindi niliwasifia kwa kupiga shows nyingi kuliko wasanii, ila sasa embo tupumzishe wimbo wa Chris Brown Yeah, tutafute wimbo mwingine wa kuu wenye vibe na zipo nyingi, tuwazoeshe tu watu basi. Alafu akaweka image ya kusmile na kushukuru. Sasa tuko naye kwenye line ya simu sasa hivi anaongea na kufafanua kuhusiana na hizo kauli. Hajamlenga mtu yoyote kweli, maana hivi karibuni Marioo ameonekanika yuko South Africa, Chege ameonekanika yuko South Africa, Young Lunya pamoja na watu wengine, kundi kubwa la baadhi ya wasanii akiwemo Jux wameonekanika wako SA. Je, ili Foby amewalenga wao ama amemlenga nani? Huyu hapa Foby anafunguka.
Kitu cha kwanza mi huwa naandika kwa faida yetu, sio kwa kumlenga mtu.
Ndio.
Isipokuwa kila nikitweet kitu inawezekana kuna mtu yuko sehemu husika, itaonekana kuwa nimemlenga yeye, umeona?
Yeah.
Lakini si hivyo. Mi mara nyingi nafanya research, na ukiona na tweet kitu basi ujue kina maana, na ndio maana huwa kinaleta controversial kwenye social media au kwenye akili za watu, kwa sababu ingekuwa ukitweet kitu chochote kisicho na maana, kila mtu anakipuuzia na kinaachwa. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanaviongelea lakini vya kipuuzi vinaachwa.
Ndio.
Lakini kwa nini vitu ambavyo mi huwa na tweet vinaleta mjadala mwingi? Ni kwa sababu kuna debate, kuna watu wanasema kweli, kuna watu wanasema uongo. So ni kweli kwamba hashtag ya sasa hivi ni tuipumzishe South Africa. Yaani tujaribu kutafuta nchi nyingine ya kuionea, kwa sababu kila mtu akitaka kupumzika South Africa, akitaka kushuti South Africa, akitaka kufanyeje South Africa. Nilikuwa nafikiri tungejaribu kutafuta Msumbiji, tungejaribu kutafuta Botswana, tungejaribu kutafuta nchi mbalimbali, Istanbul huko kuna maeneo makali sana ya kuweza kufanyia vitu mbalimbali. Tutafute ili tuweze kupata vitu kama hivyo.
Okay, lakini Foby, wasanii ambao wameonekanika wako South mpaka sasa hivi ni kina Chege, Young Lunya, Marioo, Platform na wengine.
Yeah.
Kuna yeyote ambaye una shida naye kwani kwa ile message kumtumia, kuituma, kuipost I mean?
Yaani hapo huwezi amini, mimi nilikuwa sijui kitu chochote kuhusu watu kuwa wapo South Africa. Mimi niliwaza way back kwamba unajua hii tweet ni ya muda mrefu kidogo, lakini ndo nimeitoa juzi.
Okay.
Umeelewa? Ni kitu ambacho mara nyingi huwa naweza nikawaza kitu lakini nisikifanye kwa muda huo.
Yeah.
Nikasubiria, lakini ikiwa too much ndo labda niiweke, sawa. Kwa hiyo sina tofauti na mtu yoyote.
Okay.
Nitakuwa tofauti na mtu gani mimi? Maskini ya Mungu, Foby. Siwezi kuwa na tofauti na mtu yeyote mimi, kwa sababu I'm just doing my things. Niko peke yangu, niko mwenyewe, one man army, nafanya tu mziki wangu mzuri, sina tofauti na mtu yeyote kabisa kwenye game. Lakini huwa najaribu kutweet vitu ambavyo vipo. Mbona juzi nilitweet kuhusu DJs, nilisema DJs ipumzishe ile Yeah ya Chris Brown pamoja na ngoma zile mbili za dini.
Yeah.
Ni kitu cha kweli kabisa, hakuna kwenye klabu yoyote utaenda hautasikia Yeah DJ akiipiga, lakini there's a lot of songs ambazo zinaweza zikaamsha vibe, umenielewa?
Ndio.
Kuna wimbo wa Chagi unaweza kuamsha vibe, kuna nyimbo nyingi sana nyingi ambazo zinaweza kuamsha vibe. Sasa sisi tuna mtindo wa kuigana, Tanzania tuna huo mtindo. Sasa tujaribu kuuacha, kwa sababu fulani na wewe unaenda huko huko, tunataka urahisi. Kwa sababu DJ fulani amegundua wimbo fulani, basi na wewe unaupiga huo huo. We have to be more creative ili kusogeza game yetu.
Mtu ajaribu kwenda sehemu nyingine tofauti akashuti na atuoneshe mazingira, mandhari tofauti, kwamba huyu jamaa kweli ameenda nchi fulani ameshuti kitu. Lakini unaenda nje unashuti ni sawasawa na ungeenda posta yetu hapa kwenda kushuti, umenielewa? Kwa hiyo ndio kitu ambacho najaribu kukimaanisha, watu wasinielewe vibaya. Yani mimi nipo kwenye kujenga game, mimi sijawahi kuwa mnafiki, naongea kitu ambacho ni cha kweli kabisa. Watu wengi tunakaa kwenye unafiki, yani na ule yani kusema kwamba bana mimi nikiongea hivi labda nitakosana na watu fulani. Usiogope, hata Yesu alikuwa mkombozi kwa sababu watu wengi walikuwa wanapinga, lakini yeye alitukomboa hapa duniani, umenielewa? Au kwa Waislamu Mtume Muhammad, umenielewa?
Ndio.
Watu wanatokeaga mmoja mmoja, sio kwenye Bongo Flava nipo mimi.
Safi. Haijakuletea noma yoyote mpaka sasa hivi? Hakuna msanii yoyote hata amekucheki, oya bana, hizi zitakugombanisha na wana hizi, wana wataisoma watenga wao?
Unajua ukiona unafanya kitu alafu cha kweli alafu mtu anachukia, basi ujue yeye ndo ana matatizo. Mimi sina tofauti na mtu yoyote, hakuna mtu yoyote ambaye amenicheki kwamba bana hii itakugombanisha na watu na nini. Unajua ukiongea, nimekupa tu mifano hapo midogo ya Mtume Muhammad na Yesu. Umeona, nimekupa hiyo mifano ili uone kwamba ili ukombozi ufanyike lazima atokee mtu wa kujitolea, hata apigwe mawe afanyiwe nini, lakini ukweli uende. Umenielewa? Ndo mtu kama mimi, I don't fear anyone. Yani kwa sababu unajua tangu nianze muziki nimekuwa hivyo nikijisukuma, naenda naenda nafanya hivi. Kwa hiyo usiogope kuwakomboa watu, umenielewa? Hivi kwa mfano kama hicho nilichokiongelea, mtu mwingine unafikiri kuna msanii mwingine alikuwa amepanga kwenda na bajeti yake labda na management yake waende South Africa, labda wamebadilisha, wameamua kwenda Italy, wanaenda kushuti kwenye yale wewe unaelewa, kuna kwenye nchi zile kuna yale mabarafu, kuna nini, mtu anakuja na chupa lina mabarafu lina vitu mbalimbali. Tunaona kitu kipya kwenye game yetu, tunakuwa tumechange. Kwa hiyo mi huwa sihofii kuchukiwa na mtu kama naongea ukweli.